Sawa, ondokeni. Tutalifanyia kazi baadaye. Sasa walinzi wangu, naombeni kumtafutia Malkia popote pale alipo. Iwe maporini, majumbani mwa watu, muhakikishe mmemfikisha hapa. Sawa, mmenisikia?
Sawa chifu.
Mama! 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 Mama!
Wewe mbona unalia?
Nimemtafuta mamangu sijamuona. Sisi tunajua mama yako alipo. Mamangu yupo wapi? Twende tukupeleke.
Tukupeleke.
Mama.
Kwege mwanangu.
Mama. Mama.
Kwege mwanangu. Mmefanya nini hapa? Naombeni muondoke, sio sehemu salama Kwege. Dai. Kwa nini mmekuja huku?
Shangazi, wakati tunaondoka tulimkuta Kwege mapolini akiwa analia. Hivyo tumeamua kumsindikiza.
Naombeni muondoke, sio sehemu salama Kwege.
Mama, mimi nitaenda kwa chifu nimwombe aje akufungulie.
Kwege mwanangu, usijaribu kabisa kwenda kwa chifu.
Mama, mimi naenda.
Kitakukuta kitu kibaya. Kwege. Kwege.
Mwidi we.
Nataka nini?
Chifu, naomba umfungulie mamangu.
Nini wewe?
Naomba umfungulie mamangu.
Mamako anaumia? Anateseka. Unataka na uende ukakae anapokaa mamako? Eh? Futa machozi yako. Futa haraka. Babu. Wewe. Alafu mkirudia tena mtanitambua kama mimi ni nani. Aje yuko hapo. Nyanyuka juu. Babu. Natoka. Toka! Alafu nyiwalizi. Mnakaje kizembe kizembe mpaka watoto wadogo kama wale pale wanapita katika mipaka ambayo naifanya mateka wangu. Ni uzembe. Ni uzembe. Zamu ya nani ya kulinda leo? Zamu ya nani ya kulinda leo?
Kipapilo.
Nani?
Kipapilo.
Kipapilo.
Una hakika ni Kipapilo wewe? Una hakika?
Ndio chief.
Sasa basi, uzembe aliofanya Kipapilo sijaupenda. Namsubiri.
Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza na nyie, ila niwaombe kitu kimoja, kwamba naombeni dua zenu. Mimi naelekea mjini, ifikapo kesho nitaenda mjini, na Mwenyezi Mungu akijalia nitarudi.
Kama alivyotangulia kusema Mchungaji Jacobo, lengo letu sisi ni moja, na hapa tumepata nafasi ya kukaa peke yetu bila mlinzi, inabidi tupange mambo yetu. Sisi wote hapa ni wageni, nafahamu kila mtu anajua ametoka wapi. Sasa basi, mchungaji hata kama akiondoka, najua atarudi kwa sababu yetu, kwa sababu anatupenda na amepambana sana kwa ajili yetu. Malikia, ile ngome inakuhitaji wewe na watu wote wa Songanumbu, wewe ndiye nuru iliyobaki. Kwa naombeni msife moyo. Fifi, nadhani tuko pamoja muda mrefu sana na tumepitia magumu kwa muda mrefu sana, ila na imani tukishikamana, tukaa pamoja, kijiji chetu cha Songanumbu kitakuwa salama na kitakuwa chenye amani kama kilivyokuwa kijiji cha wenzetu. Sawa. Vile vile mimi Songanumbu nilimwacha mdogo wangu na nilimuhifadhi kwa Kinoge. Mpaka sasa hivi nilivyoenda Songanumbu sikumkuta. Taarifa zake mpaka leo bado sina. Hivyo itanibidi nipate nafasi tena ya kwenda Songanumbu nikamwangalie. Ila naombeni tutakapokuwa hapa tujichunge, maana Kulungwa bado anatufuatilia. Tumeelewana? Asitoke mtu yoyote yule kwenda sehemu yoyote. Sawa? Sawa. Tunaweza tukapumzika, maana ni muda mdogo tumepewa. Muda wote mlinzi anaweza karudi tena.
Malikia, wanaimaya wa Songanumbu, Lorenzo na wenzake wana mpango wa kuja kuikomboa himaya yao, na mchungaji Jacobo ana mpango wa kuondoka kwenda kujipanga tena upya. Na pia nimegundua kwamba Lorenzo mdogo wake kamficha kwa Kinoge.
Sawa, nitaanza na mdogo wake Lorenzo ili nijue nampataje Lorenzo. Wewe jifanye ni mwenzao, unaweza kwenda.